Mimi kama Mtanzania ambaye ninashuhudia mambo mazuri yanayofanywa na rais wangu, nimeshawishika kufanya kampeni binafsi nikishirikiana na timu yangu ili kumwombea Mheshimiwa Rais wetu kula, ili apate kula za kutosha kabisa za kumwezesha kutuongoza kwa miaka 5 mingine. Kwa nini nimeamua kufanya hivi? Nafikiri bango langu hapo nyuma linajieleza. Rais wetu amekuwa ni mzalendo, mwenye hofu ya Mungu, ambaye kiukweli kabisa ni rais ambaye tulikuwa tukimtaka kwa miaka mingi sana, kwa sababu Watanzania tulisema tunahitaji rais mkali ambaye atasimamia rasilimali za nchi hii bila kuogopa na atahakikisha rasilimali za nchi hii zinalindwa kwa nguvu zote. Na tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, tumepata rais ambaye ni mzalendo na anatusimamia ipasavyo. Mpaka sasa hivi tukiangalia nchi yetu kuna mambo mengi sana yanakwenda. Rais wetu amekuwa ni mtu ambaye anathubutu, yani haogopi. Ni mtu ambaye sio mtu wa ahadi, ni mtu ambaye anafanya maendeleo kwa vitendo. Tukiangalia ndani ya miaka 5 tu, lakini amefanya vitu ambavyo vingefanywa labda ndani ya miaka 20. Nchi yetu ilikuwa hakuna ndege, tulikuwa tunaziona tu kwa wenzetu, lakini rais wetu amethubutu. Sasa hivi tunavyozungumza tuna ndege za kutosha na ana mpango wa kuongeza nyingine. Nchi yetu ina madaraja, kila unakopita ujenzi unaendelea, barabara zinaendelea kujengwa. Mimi ni mkazi wa hapa Kigamboni, ninaona kabisa Kigamboni inavyobadilika. Kuna miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa na imeshatekelezwa. Kwa hiyo rais ambaye tulikuwa tukimhitaji ni huyu, na ninaomba Watanzania wenzangu tusidanganyike, tusidanganyike. Rais ambaye tukimhitaji kwa miaka mingi ni huyu Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye ametuongoza kwa miaka 5. Ametuongoza kwa weledi mkubwa sana na aliyoyafanya yanaonekana. Kwa hiyo tusidanganyike, tusishawishike na wanasiasa ambao wanataka kutugawa, wanasiasa ambao wanatafuta sehemu tu ya kufanyia mambo yao. Tuendelee kumchagua rais wetu huyu ili amalizie miaka yake 5, na ameahidi kabisa Tanzania itakuwa kama Ulaya. Na mimi kama Mtanzania ambaye ninashuhudia tu mambo ambayo ameyafanya kwa muda mfupi, ninaamini inawezekana. Leo hii tutolee mfano tu mdogo, madini ya nchi hii yalikuwa yanatoroshwa kwenda nje, lakini Mheshimiwa Rais akathubutu bila kuogopa lawama, bila kuogopa chochote, amejenga ukuta mkubwa sana kule Mererani. Rais wetu ameweza kupambana na watu ambao walikuwa wakichukua madini yetu tu bila kutulipa chochote, lakini rais wetu ameweza kupambana mikataba mibovu. Rais wetu ameweza kupambana na mafisadi bila kuogopa lawama. Rais wetu haangalii wewe ni rafiki yake, wewe ni nani. Kama unafanya vibaya ni mtu ambaye anakuondoa kabisa. Kwa hiyo kwa kweli Watanzania wenzangu, tusikubali kuyumbishwa na mtu yoyote. Naomba mniunge mkono mimi ambaye nimeamua kufanya kampeni yangu binafsi kumchagua, kumtafutia kura Mheshimiwa Rais wetu, na Watanzania wengine wenye mapenzi na nchi yetu, wenye mapenzi na maendeleo, mumuunge mkono rais wetu popote, tumzungumzie mazuri ili ikifika siku ya uchaguzi ashinde kwa kishindo. Yaani zawadi yetu sisi Watanzania ni kumfanya rais wetu ashinde kwa kishindo. Ndio asante yetu sisi Watanzania.
Kwa majina naitwa Mayuya Mushi Fundi, ni mjumbe wa Chama cha Mapinduzi kutokea Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Sisi kama viongozi wa chama kutokea Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere tumeamua kuungana na juhudi za dada yetu Pili kuunga mkono ushindi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini tumeamua kuungana? Kwa sababu moja, tunaamini na tumeona aliyoyafanya kupitia kwetu sisi wasomi ambao tulikuwa tunapata changamoto kubwa kwenye mikopo, lakini pia mazingira wezeshi ya wanafunzi ambao si tu wa elimu ya juu, hata wa elimu ya msingi, ambao tumeona elimu ni bure sasa hivi kutokea shule ya msingi mpaka kidato cha 4, ambayo imepelekea ongezeko kubwa la wasomi. Hivyo sisi kama vijana wa vyuo na vyuo vikuu tunatoa tamko na tutaungana nchi nzima kuanzia Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kuhakikisha Rais John Joseph Magufuli anashinda kwa kishindo.
Naitwa Idaya Abdul Mwenda, ni mwanafunzi wa Chuo cha Elimu ya Biashara na ni mgombea wa ubunge nafasi ya ubunge viti maalum mkoa wa Dar es Salaam. Kura hazikutosha. Niko hapa kumsapoti dada yangu Pili kwa kampeni zake binafsi alizozianzisha siku ya leo kwa ajili ya kumsapoti Mheshimiwa Rais ili aweze kushinda Oktoba 28 katika uchaguzi mkuu wa nchi hii. Tunapenda kumshukuru Rais kwa yote mengi aliyoyafanya na mengi yameshaongelewa na wenzangu waliopita, ila rais wetu ameweza kusubutu katika kujali Pande zote ameangalia katika wanawake, vijana na wazee, ameweza kuthubutu kuangalia pande zote katika uongozi wake. Tunapenda kumshukuru, tunamwombea Mwenyezi Mungu ampe afya njema. Mahasadi ambao wanataka kumhasidi basi awaepushe mbali. Tuko pamoja naye na tutampigania. Tuko tayari kuingia msituni kwa ajili ya kutafuta kura za Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Mgeni Salumu Msafiri, katibu wa Umoja wa Wanawake wilaya ya Kigamboni. Wanawake tuko tayari kumuunga mkono mwanamke yeyote ambaye anapigania Chama cha Mapinduzi. Na nataka niwaambie waandishi au wanahabari, kuna maneno ya hovyo yanasemwa kuhusu Kigamboni, lakini ukweli unaosadikika, lazima Kigamboni tushinde mafiga yote matatu. Mafiga yote matatu, kiti cha rais, madiwani wote pamoja na mheshimiwa mbunge. Nataka kuambia mbunge kafanya mambo mengi Kigamboni, lakini wako watu ambao wanataka kuharibu tu taswira ya Chama cha Mapinduzi na kusema kwamba mbunge hajafanya kitu, lakini mbunge kafanya kitu na yote yanaonekana.
Maziwa ya Cowbell ni maziwa bora kwa wapenda michezo. Maziwa ya Cowbell hutupa nguvu na virutubisho vingi tuwapo mazoezini au michezoni. Maziwa ya Cowbell yana vitamini A, C, D, E na K. Vitamini zote hizi huziunganisha familia za wanamichezo pamoja michezoni. Unapokuwa michezoni, maziwa ya Cowbell yanaimarisha misuli mwilini, na kikubwa zaidi, maziwa ya Cowbell hayana rehemu. Ndiyo maana tunawashauri watu mbalimbali wapenda michezo watumie maziwa haya ya Cowbell. Maziwa haya yana protini na calcium ya kutosha kwa wanaotumia. Ninapomaliza mazoezi huwa nakunywa maziwa ya Cowbell.
Cowbell Vitarich ni maziwa bora kwa familia yako.